Back again, twende tukaangalie hapa, twende tukaangalie kitu kimoja cha msingi ambapo tunataka tuangalie mfumo wetu. Hii ni earth bar, main S terminal, alafu hapa tuna neutral bar. Kwa maana hiyo hii ni neutral bar kwa ajili ya kupokea neutral zote, alafu na hii ni S bar kwa ajili ya kupokea S zote kutoka kwenye DB au kutoka kwenye DB. Kwa maana hiyo sasa hapa kwa nini zimebondi kwenye body kwenye sehemu moja lakini zimeseparate? Tunaona hii neutral imewekwa insulator kwa ajili ya kuzuia isiwe bonded na body. Ikiwa bonded na body, tunatengeneza mfumo mwingine wa S system. Sasa kutofautisha, kwa sababu sisi mfumo wetu ni TT system. TT system maana yake neutral na S bar hazitakiwi ziwe combine. Sasa kitu gani kitakujulisha kwamba hapa mfumo wetu ni TT system? Patakuwepo na potential difference, voltage kati ya neutral na S itakuwepo, ambapo hapa nikipima, ukiangalia hapo voltage kati ya neutral na S, umeona inasoma 1.2. Umeona, huo ndo mfumo wa TT system. Lakini ingekuwa hii neutral imebondi na bodi, nikipima hapo voltage itasoma 0. Kwa maana hiyo hii neutral ingekuwa imebondi na bodi, ukipima voltage haupati chochote, lakini hapa inaonyesha hapa hakuna muingiliano, hazijabondi na hii bodi. Umeona? Na hapa inaonyesha mfumo wetu upo salama katika voltage ipo chini kati ya neutral na S. Huu ndio tofauti, huu ndio mfumo wa TT system. Ndio namna ya kudhibitisha na kuangalia. Lakini hii neutral tukibondi direct na hii body, maana yake inakuwa neutral na S zimekuwa bond together, ambapo tunatengeneza aina nyingine ya S system. Na ukipima voltage hautapata hichi kiwango, utapata 0 ikiwa huyu neutral amebondi na huyu hapa. Hiyo ndio tofauti na kutambua kwamba hapa huu mfumo uliopo ni mfumo gani. Kujua hapa kuna TT system au kuna mfumo mwingine ni kupima voltage kati ya neutral na S. So ukicheki hapo tena unaweza ukathibitisha voltage kati ya neutral, ukapima voltage kati.